Amen. Sasa kuna mtu anaweza akaamini kwamba shetani ndio alikuwa anazuia mkutano. Shetani hawezi kuzuia mkutano. Sema amen. Shetani hawezi kuzuia mkutano. Ukiona mvua imenyesha ni mipango kamili ya Mungu wetu. Kama unaamini hiyo sema amen. Narudia tena. Asante mtu wa kinanda. Shetani hawezi kuzuia. Hiki kilichofanyika ni mipangilio kamili ya Mungu wetu jinsi anavyotupenda. Mungu wetu anatujali. Kuna watu leo asubuhi wamepanda mahindi. Kuna watu wamepanda mazao. Na Mungu anajua tunahitaji chakula. Ameshusha mvua, hakuna kitakachopungua. Pigie makofi Mungu wetu aliye hai. Kwa nini tunasema hivi? Ili mtu asipate nafasi ya kumuinua shetani. Unaona mkutano huko, hey, shetani bwana. Hapana, hakuna uchawi, hakuna uchawi unaoweza kuwa na nguvu juu ya Mungu wetu aliye hai. Kama unaamini sema amen. Hii mvua imenyesha kwa sababu Mungu anatupenda. Katika Mhubiri 3:1 pale anasema kwa kila jambo na majira yake. Sema amen. Kwa kila jambo na majira yake Mungu anafanya. Amen. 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 Samueli wa kwanza mstari wa 20, maandiko yanasema wakati wa Bwana ulipowajia, Ana akapata mimba. Wakati wa Bwana ulipowadia, Ana akapata mimba. Hebu wasomee mtumishi wa Mungu kabla sijaimba kidogo. Mpelekee microphone pale. Samueli wa kwanza mstari wa 20. Wakati wa Bwana ulipowadia. Wakati wa Bwana ulipowadia. Anaelewa mtu aseme amen. Amen.
Ikawa wakati ulipowadia,
Ikawa wakati ulipowadia,
Hana akachukua mimba akamzaa mtoto mwanaume.
Ana akachukua mimba akamzaa mtoto mwanaume,
Mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwona Bwana,
akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwona Bwana,
nimemwomba Bwana, nimemwomba kwa Bwana.
nimemwomba kwa Bwana.
Yes.
Asante sana. Mpigie Yesu wetu makofi. Kwa hiyo mtikise jirani yako, mwambie hakuna shetani hapo. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Wala asiwepo mtu atakayesema hey, huko shetani amewavurugia. Shetani hana uwezo wa kutuvurugia.
Oh yes. Yes.
Kabisa. Kwanza angalia imani ya askofu wetu, mama yetu Sara. Anajua kabisa kipindi hiki ni cha mvua, lakini Roho wa Bwana amemwagiza aweke mkutano, kaweka mkutano.
Oh yes.
Mpigie makofi kabisa.
Hey.
Sema amen. Kwa hiyo hakuna shetani.
Amen.
Wangapi wanasema hakuna shetani?
Yes. Wote hakuna shetani.
Hakuna. Tunapendwa na Mungu.
Amen.
Na ndio wimbo wa kwanza nataka niimbe leo. Mtikise jirani yako mwambie tunapendwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunapendwa
na Mungu.
Ndio maana tuko hivi. Tunapendwa. Rafiki zangu kuwa wanapendeza, wanapendwa. Hey, Kuna watu wako ile hospitali kubwa hapa Arusha inaitwaje? KCMC? Mount Meru.
Mount Meru.
Mount Meru wako pale, akinywa uji vijiko viwili wanamsifia, wanarudi mpaka nyumbani wanasema leo amekunywa vijiko viwili, watu wanashangilia. Wewe umekula ugali mchana leo umemaliza, lazima ujue unapendwa na Mungu.
Yes.
Kuna mwenzako akinywa vijiko viwili vya uji wanasema asante Yesu. Wewe umekula mboga zikaisha, bado ukamalizia ugali peke yake. Unamtikisa jirani yako, mwambie unapendwa na Mungu.
Napendwa na Mungu.
Kama kuna mama anajua kigeregere atusaidie.